Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mama Dangote ameweza kuandika ujumbe ambao kwa kweli umeliza watu wengi sana.
Umegusa yani umewagusa, yani ujumbe ambao umewagusa moyo watu, mioyo yani mioyo yao watu wengi sana kiukweli.
Na unajua mama huyu bwana ameweza kuandika haya ambayo leo bwana yameweza kumkuta baada ya mtoto wake kuwa amepewa heshima kubwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Rais.
John Pombe Magufuli kwa kumvulia kofia. Umesema mtu akikuvulia kofia manake amekukubali, amekuheshimu, kwamba ise kwa hiki kitu ambacho amekifanya na kuvulia kofia
Yeah. Amekubali sana. Nakuvulia kofia maanake nakuheshimu kabisa, yani naamua kuvua kofia kuanzia leo kwamba wewe ni mwanaume, wewe ni mpambanaji, wewe ni mtu mwingine kabisa, yani wewe ni next level.
kuanzia leo. So Mama Diamond bwana, baada ya kuona kwamba mtoto wake ameitwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kampeni na akapewa kofia ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa ameivaa, amekuja akachukua hiyo video na kuja kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba tangia kampeni ianze, anasema kwamba nimeangalia hii video nimejikuta machozi yananitoka. Anasema tangia kampeni ianze nimeangalia hii video nimejikuta machozi yananitoka. Sasa sijui ni machozi ya furaha au ni machozi ya nini,
Kwamba tangia kampeni zianze
ila amejikuta ameangalia video ya mtoto wake
mtoto wake anaitwa pale mbele na anavuliwa kofia, anapewa avae.
na rais,
Kwa maana yake afanza kujiuliza, huenda amefikiria mbali sana, amefikiria kwamba alipotoka hakutegemea one day mtoto wake atakuja afikie hatua ya kuwa ni na yani kuheshimika paka kwa viongozi.
mama watu akaanza kulia.
Unajua kwa maisha ambayo nimepitia,
Na si tu viongozi, rais.
viongozi wakubwa wa nchi tunasema. Kwa maana yake ukimwangalia hata Humphrey Polepole alivyomtaja kwamba msanii mkubwa aliyepeleka Tanzania, aliyetambulisha Tanzania nje, East Africa kwa ujumla na Afrika na dunia, mkubwa Nasibu Diamond Platnumz. Maana yake amemuonyesha kwamba yani Diamond ndo kabeba mziki wa bongo kupeleka nje na amemsifia. Kwa mama yake amejivunia sana, akajisikia kitu mpaka anaweza kupiga show, anaitwa na mheshimiwa, hem njoo, mwambie huyo kijana aje, we mwambie huyo aje. Unaona, kwa akawa ameenda pale kwa heshima akapewa kofia akaondoka. Kwa maana yake mamake ameguswa kitu, akaanza labda akajikuta hivi kweli sisi kipindi namzaa Nasibu kweli nitegemea one day itakuja kuwa hivi. Kwa ndo yale machozi akasema dai la Mungu, Mungu ni mwema, Mungu ni mkubwa sana.
Akamalizia kwa kuweka vimoji fulani vya kulia sana, akasema Mungu akuweke miaka yote Mheshimiwa Rais wa wana CCM na wana CCM wote, tuseme miaka 5 tena.
Miaka 5 mingine. Ya, ni rais anayejali watu, rais ambaye anaonyesha kabisa anaguswa na kitu, akiguswa na kitu kwa anakionyesha kwa watu, hataki zile janja janja tunasema kwamba amemkubali mtu anamappreciate pale pale, umezingua anakuchana pale pale.
Upendo wa dhati.
Ndio hivyo rais wa watu wanasema.
Yeah. Sasa hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba katoto kako maskini, yani nimejikuta naelewa unavyojisikia. Mungu aendelee kukutunzia katoto kako Diamond, kipenzi cha Watanzania.
Okay. Watu wanatoa na wenyewe moyoni kwamba kipenzi cha Tanzania, kwamba huyo yeah, ndio tunaelewa.
Wanatoa moyoni. Unajua hapa hivi hadi sisi wazazi, lakini nyewe vijana.
Unajua huyu hapa amesema kwamba amehisi ile furaha ya Mama Dangote aliyoipata baada ya kuona mtoto wake anaenda kupewa ile heshima. Yaani huyu Caroline amefeel ile, yani akasema ni Mama Dangote atakuwa anahisi hivi, yani mpaka machozi ile furaha. Unajua labda alikuwa anaangalia kwenye Taifa Habari, alikuwa anaangalia kwenye TV vitu kama vile, anaona kinachoendelea kule CCM Kirumba. Kwa Mama Dangote hadi machozi akabidi amtoke, akabidi aandike ujumbe.
Kwa sasa kwamba una uhakika kwamba una haki ya kutoa machozi ya furaha. Anasema kwamba una haki ya kutoa machozi ya furaha mama, kuona mafanikio ya mwanao na shangwe anazopata kwa wananchi na viongozi wakubwa. In fact Lia kabisa kwa furaha, kwamba kama ni kulia lia kabisa ise.
Okay. Lia kabisa kwa furaha. Jirushe hata kwenye tenki la maji kwa furaha tu, luka, sisi tutakutoa baadaye.
Sasa hiyo itakuwa ni furaha maumivu.
Hamna, anajirusha tu sana, anaogelea swimming pool kama za kina Zari pale.
Kwa anajirusha mla, sio?
Afurahi tu yani.
Kuna sasa kwamba machozi ya furaha mama yangu. Kuna sasa kwamba tunakuombea Simba, Mwenyezi Mungu ampe nguvu, afya, upendo. Lazima ufurahi Mama Tiffah, Mama Diamond.
Diamond.
Kuna sasa kwamba Simba ni Simba tu. Jamani, mwacheni mama wa watu aliye. Kuna sasa kwamba furaha hiyo mama ya mwanao ala kuweke. Kuna sasa kwamba huyo ndo Simba bwana. Kuna sasa kwamba anampenda sana Simba. Mwingine anasema kwamba chibu wake. Kuna mwingine anasema kwamba Mama Dangote una haki ya kutoke machozi, maana sio tukio dogo aisee, ila sijali, hao wote ni maraisi wamekutana hapo.
Rais wa Wasafi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamekutana.
Okay. Anasema usiwaze wala usijali, hao wote ni maraisi wamekutana hapo.
Usitema marais wamekutana.
Kwa sasa kwamba kama mama ni lazima ulie tu. Kuna sasa kwamba Mondi ni president mwaka 2030.
Refu sana hapo utakuta sisi Chadema wameshachama, Diamond kuchukua urais nadhani changamoto.
Kuna mwenye anasema kwamba hakika huyu ni baba yetu. Kuna sasa kwamba Mungu akupe upendo baba Diamond, kwamba baba Diamond na wewe baba lao. Kuna sasa kwamba baba Tiffah. Kuna sasa kwamba machozi ya furaha hayo yanaitwa. Kuna sasa kwamba pole mama, ndo mwanao huyo. Kuna sasa kwamba mama Dangote ni ya furaha hayo. Imagine your son with the president, all glory to be anasema be to the God. Kuna sasa kwamba nasemaje huyo? Naona hapa anasema Magufuli mitano tena. Kuna sasa kwamba anasemaje, haya, pole matunda hayo, umesota sana ise mpaka kumfikisha hapo mwanao. Sasa kwamba una haki ya kulia mami, mtoto akifanya jambo jema, wewe ni nani mpaka usilie? Kuna mwenye kwamba Tanzania kuna president tofauti na wengine. Tanzania tuna president tofauti na mwingine. Tofauti na wengine.
Okay.
Unaona, kuna mwenye kwamba yani mimi nikifika pale ndani natia kiti, anasema kwamba natia tiki tu. Unaona kwamba huyo kwa mheshimiwa huyo kwamba akifika pale ndani yeye ni kutia tiki tu na kuchapa mwendo.
Okay. Kwa mheshimiwa. Yeah, hata
Hayo ni mambo ya kampeni hayo. Ndio maana hata Mama Dangote anasema kwamba jamani, tusemeni mitano mingine tena.
tano mingine tena
Unaona, so kwa kweli ni kitu ambacho Mama Dangote, unajua Mama Dangote anasema kwamba ilikuwa inafika sehemu mpaka analala chumba kimoja.
na mtoto wake.
Diamond anasema kwamba ilikuwa inafika sehemu analala mpaka chumba kimoja na mama yake. Kwa hiyo anapoona mafanikio kama haya kama mzazi.
Kama haya lazima uguswe, lazima ujihisi kabisa one day kweli kabisa ni aki trace back miaka hata miaka 10 na kitu nyuma, anaanza kuona tufanye tu miaka 13 nyuma, anaanza kuona isee, yani sikutegemea one day na mimi nifikie hii point, kwa sababu yani kwani ni vitu ambavyo vinaumiza sana yani nasema da, kwa hiyo kama mzazi
Yeah. Yeah. Kama mzazi lakini ila wale warukaruka njia kidogo inakuwa ni ngumu ku feel the pain.
lazima unajua kama unaruka tu hivi leo hujatulia nini, kwa sababu Diamond anakuambia yeye ni mama yake ni shabiki namba 1 wa muziki wake na anamappreciate na anamkubali mpaka kuna vitu vingine labda anamuelekeza. Kwa nini kama unataka kufanya kwa nini usifanye? Zamani Diamond kipindi cha siku yake ya kuzaliwa alisema kwamba hivi kuna wakati mwingine nilikuwa unatoa nyimbo hivi na hivi na hivi, mama anakuambia kwa nini wimbo wako usiwache kwanza, mbona bado uko moto sana, usitoe kitu kingine. Kwa mamangu ananishauri ni kama vile manager na yeye yani, kwa anamkubali sana.
Okay. Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.